Take your seat. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana aliyetuamsha na kutupa neema ya kuweko Kanaani Bible Church. Mshangilie Bwana wa namna hii. Chukua nafasi hii kumkaribisha kila mmoja Kanaani Bible Church Dar es Salaam kwa kulipata neema ya kufika karibu nyumbani mwa Bwana. Baada ya haya, tumeabudu katika viwango vingine, tumesifu katika viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada kama hizi zinatuweka rohoni ili kupokea kutoka kwake. Uko tayari kupokea? Sijasikia. Uko tayari kupokea? Vema. Sasa huwa tunafanya maombezi mahali hapa kila ibada. Jumatano tuko hapa kuanzia saa 9:10 tunaanza ibada hapa, neno la Mungu, lakini pia unaombewa. Jumapili tuko hapa kadhalika, baada ya neno utafanyiwa maombezi pia, utapokea. Watu wanapona, watu wanafunguliwa katika viwango vingine bila kutumia chumvi, maji wala mafuta. Tunaliitia jina la Yesu. Na hapa sio tunaombea tu hapa, lakini duniani watu wanasikia maneno haya, wanaombewa kwa njia ya maombezi online, kwa YouTube, kwa njia mbalimbali, wanapiga simu, wanapokea miujiza yao. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, tutasikia shuhuda wa mtu mmoja kutoka Denmark, kutoka Canada. Vile vile tutasikia mtu kutoka Denmark. Watu hawa kwa ufupi watazungumza machache jinsi gani Mungu aliwatembelea na kupokea miujiza yao. Tutakuwa tunachanganya kati ya hapa na wa kutoka nje ili mambo yawe balance. Kwa hiyo chukua dakika 5-10 kutulia ili usikie yafuatayo. Huu ni ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alipokea kwa njia ya maombi na hatimaye kama nilivyoeleza kwa wengine pia umepona. Nirekodie ushuhuda wako kwa lugha unayojua wewe, iwe Kiingereza, iwe lugha ya Kirundi, iwe lugha ya Kifaransa. Hapa tutatafsiri, hatimaye watu wengine watasikia makubwa ambayo Yesu ameyatenda kupitia kwako. Ili tunataka lugha ambayo unaweza kuielezea kwa ufasaha, ili usipoteze muujiza, usipoteze sentensi yoyote ambayo inaweza kufanya muujiza wako usieleweke. Kwa hiyo tafadhali, wewe unanisikia kwa YouTube, unanitazama kwa YouTube, unanisikia kwa radio, ama unanitazama moja kwa moja, dakika hizi chache sikiliza ushuhuda ufuatao.
Shalomo kanisa la Mungu. Ni mimi Eliza, naishi huku Canada, mlejo ya Quebec. Napenda kushukuru Mungu venye Mungu alinitendea kwa ajili ya huyu mtoto wangu nilizala mwezi ya kwanza tarehe 5. Kwa kweli nashukuru Mungu, nawaza ni siku mrefu si ya shukuru Mungu. Tangu nazala mtoto akakamatiwa na shida ya ngozi. Kwa kweli kwa mwezi ya pili nikatafuta mchungaji Robert, nani askofu, samahani, Askofu Robert akanisaidia kwa kweli, nikamuita akanipokea wa watu. Mungu ni mwema sana, Mungu azidi kumwongezea baraka. Mtoto yangu alisumbuliwa sana na ngozi ya mwili. Mtoto alikuwa na mwezi moja na nusu, mtoto akabadilika akafanana chura mwili mzima. Nawaza hata foto niliyotuma ni mfano tu, ni wakati alikamatiwa sasa, ila nyuma ya pale ilikuwa zaidi. Kwa kweli nilitafuta mchungaji Robert akanipokea, nikamwambia shida yangu yote, akaisikiliza, akanambia, nikamtumia na mafoto. Kumtumia mafoto akayaona pale pale, akanipigia simu, nikapokea, nikamwelezea. Kumaliza kumwelezea, Akanambia, Eliza, hakuna cha kushinda Mungu, wewe tu ukuwe tayari tuombe Mungu. Nikasema asante. Kwa kweli nikakuwa tayari. Mchungaji Robert akaomba Mungu, akaomba Mungu, akaomba Mungu. Kwa kweli aliniombea Mungu kupitia telefoni. Hakuniombea Mungu ngo nilikuwa pamoja naye, hapana. Nilikuwa huko Quebec, mlejo ya Canada. Kabisa aliniombea kupitia telefoni. Hakuna ya kuonana uso kwa uso. Hakuna maji aliyotumikisha kujua tukuwa naye. Hakuna uso yoyote yake najua bila tu kumwona kwa mtandao tu. Lakini kwa kweli kushuhudia Mungu aliye mbinguni, aliombea mtoto wangu, akanipa shati moja ya kuta shanje mafuta ya kupakala mtoto, si kushanje mafuta. Akanambia mafuta ile ile unampakala uendelee ile ile, usibadilishe badilishe mafuta. Nikasema ndio mchungaji. Akanambia, Eliza, na wewe uendelee kuomba Mungu. Kwa kweli nikaendelea kuomba Mungu, nikaomba Mungu. Kwa kweli kusema ukweli, kwa mwezi mmoja mtoto akaanza kubadilika, akaanza kumenyeka ngozi ya mwili. Mtoto akaendelea vile na mpaka na mafuta, naomba Mungu. Vipindi vyote vinapita ku YouTube na vifuatilia. Chochote kinyi kinatendeka ya wenyewe kwa kushuhudia kitu walipona na wenyewe wanakuwa kuombewa, na mimi nikakuwa nafuatilia vile vile. Kwa kweli mtoto akapona. Mpaka hivi mtoto wangu yuko mzima. Mtoto wangu ana ngozi nzuri. Mtoto wangu hana wasiwasi yoyote. Mtoto wangu analala vizuri. Mtoto wangu anaendelea vizuri. Pia hata mie mwili yangu ilikuwa inaumia sana, maumivu makali sana, lakini kwa leo nalala vizuri bila wasiwasi yoyote. Familia yangu yote, kuko watoto walikuwa wanakimbia msiku, banaamka wanakimbia. Kwa sasa watoto wakimbii tena. Tulikuwa tunazoea kuwa tunaona vitu kama mashetani unakuya msiku ninatake watoto, kwa leo vilishaisha. Kwa kweli mimi nasimama mbele ya kanisa ya Kanani, naishukuru. Naishukuru pia bila kusahau, nashukuru Mungu aliye juu. Nashukuru Mungu aliye juu. Nashukuru na Yesu Kristo wa Nazareth aliyepitia Mwaskofu Robert kuponya dunia mzima. Nikiangalia jinsi iko anaponya dunia ya Tanzania, iko anafufua wenye kufa na wakingali hai, iko anarudisha wachawi, anawatoa mauchawi zao, iko anaponyesha watu wa kanseri, iko anaponyesha watu wa diabeti. Kwa kweli namshukuru Mungu zaidi zaidi zaidi. Mungu wangu sina cha kumtolea. Kwa kweli mimi namtolea roho yangu aitumikishe kama vile anataka yeye, kwa sababu sina mengi ya kuwakia naongea bila kushukuru Mungu wangu tu. Tangu hiyo wakati mpaka leo nafuatilia vipindi vyote vya kumtandao ya Facebook. Dima, hata hivyo atufungia makanisa huko Canada, sihangaiki kitu chochote. Neno la Mungu niko nalo katika nyumba yangu na katika televisheni yangu. Kwa kweli nashukuru Mungu jinsi alivyotutumia mkombozi. Alitutumia mkombozi. Yesu Kristo akapitia Mwaskofu Robert kanisa la Kanani kwa kweli kutuponya. Mume wangu alikuwa anaumwa diabetes, akamuombea. Basi diabetes kaenda kumsumbua sumbua, unaona mgonjwa inakuya haraka inamaliza polepole. Kwa leo tunashukuru Mungu. Alikuwa hospitali, mimi nikakuwa nafuatilia vipindi, akisema nyanyua venye kwa kule wanaangalia ku YouTube bakamate mafoto, nakamata foto nazionesha. Bakitoa sala ya toba na mimi nasema vile vile, na Mungu akamsaidia. Kwa leo iko mzima, iko sawa na afya njema. Kwa kweli sina mingi ya kusema, sina cha kumtolea mchungaji Robert. Mchungaji Robert baba, sina cha kukutolea, ila tu samani kusema mchungaji, mimi na yuko askofu, niko napitiwa tu na msemo uko askofu. Mungu akubariki, abariki familia yako yote.
Abariki na waimbaji wa kanisa ya Kanani, abariki na watumishi wa kanisa ya nani ya Kanani. Kwa kweli na mimi nina hamu, nina kiu ya kufika Tanzania, lakini niko nachunga tu wakati Mungu ataniwezesha tu. Maanake nakuwa na uwezo wa kupanda anga na mimi nafika, ndafika kabisa, ndafika. Hata hapa niko nina kiu ya kuona kanisa Kanani kwa hapa Mulejo ya Kebeke, hapa kwenye niko wanaita Sherbrooke, ndio kwenye ninaishi. Nina kiu ya kuona kanisa ya Kanani, na mimi naingia ndani, naanza tumikia Mungu. Naimbia Mungu na familia yangu yote, natumika kazi ya Mungu. Nina kiu, nina kiu, nina furaha mingi sana. Coronavirus ishakuwa uvu, tuko ndani ya nyumba, lakini mchungaji Robert, baba yetu, mimi sihangaiki na coronavirus. Mimi nashinda nje, mimi natembea maotobisi, mimi naenda soko yote nataka, ila tu naenda na sabuni ya kuua mikorobe. Chochote nagusa na nawa na ile sabuni, navaa ga, natia na ka nguo kumdomo, naondoka. Kupitia mahubiri yenye unatupatia kila wakati, kwa kweli na mimi nafuatilia vile vile. Kwa kweli sina mengi ya kuongea, ila nasema kujua kushukuru. Nashukuru Mungu kwa huyu mtoto, ndio chanzo cha kusema nashukuru Mungu kwa mtoto wangu, hali yake jinsi inaendelea vizuri, inaendelea vizuri kabisa. Mungu akubariki mchungaji Robert. Mungu wangu wa mbinguni, mpaka hivi huko mwingine mtoto mwenye mimi si muyui na yeye haniyui, basi ni wa huko huko Tanzania. Sasa wanasema Msoma. Nilimuona ku YouTube anampigilia kama.
Amen. Makofi na vigelegele. Picha ya mwanaye ni hii hapa. Hebu naomba watu wa TV mjaribu kuvuta kama mtaweza ionekane kwa mtandao. Kama unaweza kuona mwanaye huyo hapa ametakasika kabisa kama nama ni mkoma. Ile hali ya ngozi kama ya chura imekwisha. Nafikiri imeshuti vizuri. Si imesimika. Okay, sasa mbona mseme nyinyi mnaangalia jamani? Watu wa ajabu sana. Unaona vizuri tayari nimesha shuti manake. Ikipita dakika ngapi hapa inazima? Acha izime. Wewe unabidi uniambie mapema kwamba tayari. Nafikiri tayari. Makofi na vigelegele. Mama anasema ana kiu ya kutumika, kuimba, kupiga makofi. Wewe ukiwa hapo unachelewa ibada. Una kiu. Mama huyu ana kiu. Mungu amemtembelea. Amejaribu kutafuta madaktari Canada, imeshindikana. Lakini kwa njia ya mtandao, kwa jina la Yesu wa Nazareth, ile kazi za giza juu ya mtoto yake zimeisha, na amerekodi ushuhuda vizuri sana, ameutuma. Hausikii tu wewe, lakini unasikia duniani. Makofi tena juu ya mama huyu. Ni vizuri wewe nao ukipona baada ya maombezi usikae na ushuhuda. Eleza wengine, eleza dunia, eleza watu wapate kujua makubwa ambayo Mungu ameyatenda. Amen. Lakini sio hilo tu, kuna watu wanajitoa kipekee sana kwa ajili ya kazi, wanatamani kuwekwa hapa, ni Wakanani, hatuwaoni hapa, lakini wako nje ya nchi sehemu mbalimbali, wana shuhuda nyingi sana hapa nilipo, kutoka Warabuni, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, nazitoa hatua kwa hatua. Hebu tusikize tena mwingine kidogo kabla ya kuanza ibada yetu, usikie maneno yake anasemaje. Yuko committed na Kanani. Huyu nataka usikie tu ile commitment aliyo nayo na kiu aliyo nayo juu ya kazi ya Bwana hapa Kanani.
Asifiwe Pastor. Ningewaomba.
Sorry. Nafikiri sio huyu tunayemlenga. Huyu yuko Denmark, yuko Denmark, ndio nataka mumsikilize.
Shalom askofu. Wala si usumbufu kabisa, kwa sababu tulisaidiana wakati ambao nilisoma message yako ya kwamba hujazipata. Nikaingia sasa kwenye mtandao nikaanza kuandikiana nao sasa, ndo wakaniambia kwamba nenda sehemu fulani ufinye hiyo fasi, ukishafinya hiyo fasi uende ucontrol vizuri gisi ulituma, kama ulituma vibaya au je. Nika control nikakuta nimetuma vizuri. Sasa tena nikafinya, nikasema nikafinya hii sehemu ambayo wanaandika seta penga nu, kwa sababu hii ni Danish. Seta penga nu, eti tuma pesa sasa hivi. Hapa ndo nilifinya sasa. Nikafinya karibia hata mara pili nafinya finya tu. Kwa sababu nilikuwa nimeshaishiwa sana. Sasa akukupita hata saa moja wala saa mbili ukasema kwamba umepata pesa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu kabisa. Kanaani ni kanisa yangu, japokuwa niko Denmark, lakini kanisa yangu ni Kanaani kabisa. Napenda sana Kanaani. Kanaani ilinivutia sana kwa mafundisho ya askofu, kisa anavyohubiri, nilikuwa nikimfuatilia sana. Nikapenda sana, nikasema hii tunatafuta kanisa za kweli, hii ni kanisa ya kweli kabisa, inaipata kweli. Sasa mimi kabisa ni mwana Kanaani kabisa, sio eti wa kupapasa papasa, kamili kamili mwana Kanaani. Nikija Tanzania hapo najua ni Kanaani ndio nitakuja hapo. Kanaani kabisa. Nashukuru sana mchungaji, kwa kweli Mungu akubariki sana kwa kazi njema unayoitenda. Bwana Yesu akuzidishie kabisa siku, uishi siku nyingi sana. Tulishelishe maneno ya Mungu. Asante sana, jioni njema. Salamu kwa wote. Mubarikiwe wote na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nani nyote. Amena, bye.
Asante sana. Haleluya. Hayo ni machache tu ya watu ambao wako committed, lakini watu ambao wamepokea shuhuda. Nao wengine hapa ukianza kuwasikiliza ni muda mrefu sana. Yuko mmoja anatoa ushuhuda wa saa nzima. Wako wengine wana rekodi nayo shuhuda nayo hifadhi kubwa, lakini tutatoa kidogo kidogo. Unayenisikia kwa YouTube, tafadhali wewe nao umepona, rekodi ushuhuda wako kwa lugha yako nitumie ili wengine waweze kufaidika kupitia kwako. Uko tayari sasa kusikia neno? Tumuombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mchana huu tena imekupendeza tusikie kutoka kwako. Mbariki yeye anayesikia akiwa mbali ama akiwa karibu, kwa mtandao, kwa redio. Bwana, utujuze maneno haya tupate kuyaelewa. Ile hali ya mwili ishindwe, mashetani washindwe, Freemason washindwe, kila aliyekusudia mabaya katika ibada hii kwa uchawi, kwa namna zingine, umrudie yeye na familia yake katika jina la Yesu. Lakini kwetu Kanaani tuwe tumebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kunyang'anywa mabaki ya maisha yangu. Kunyang'anywa mabaki ya maisha yangu. Kunyang'anywa mabaki ya maisha yangu. Tunasoma kitabu cha Isaya, kunyang'anywa mabaki ya maisha yangu. Isaya 38 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Haya ndiyo maandiko Ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Tuseme wote, akapona ugonjwa wake. Nalisema katika ustawi wa siku zangu nitakwenda kuingia mlangoni pa kuzimu. Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Na alisema sitamuona Bwana, yeye Bwana katika nchi ya walio hai. Sitamuona mwanadamu tena pamoja na wakahao duniani. Kunyimwa mabaki ya miaka yake, anazungumza mtumishi wa Mungu Hezekia. Mahali hapa tunajifunza kama wanafunzi wa Biblia, Mungu ametupa miaka ya kuishi duniani. Kila mmoja amepimiwa miaka yake atakayoishi duniani. Kila mmoja, uwe mfalme, uwe muungwana, uwe mtwana, una miaka yako ya kuishi duniani. Mungu aliyetuumba ametuweka katika sayari hii tuishi, tule, tunywe, lakini baadaye turudi kwake. Na ndio maana utaona kila mwanadamu atakufa. Kizazi ni miaka 100, kizazi ni miaka 100. Mtu hawezi kuishi zaidi ya miaka 100, wachache sana wanafika huko. Wengi tunakufa kabla ya hapo, na hali ikiwa mbaya zaidi tunaweza kufa miaka 40 tukawa hatupo tena duniani. Lakini kila mtu amepangiwa siku atakazoishi duniani. Kila mtu. Siku zetu zinaenda mbio, zinakwisha upesi. Utaona kwa mfano Mungu alitoa miaka ya wanadamu kuishi duniani. Kuna wengine wanaishi miaka akiwa na nguvu sana miaka 80 mpaka 100, lakini wengi tunakufa kabla ya umri huu kutokana na maisha ya dhambi na magonjwa na maradhi kama corona na vitu vingine vinatuondoa mapema kidogo. Nyakati za Biblia watu waliishi miaka mikamilifu aliyopangiwa na Mungu, unaishi miaka mpaka inaisha. Lakini kuna uwezekano wa maisha yetu kunyang'anywa, kupokwa, kuchukuliwa, tukajikuta hatufiki ule umri uliopangwa na Mungu tuishi. Kila mtu Mungu amempangia siku za kuishi na tarehe ya kuondoka duniani. Hiyo siri anayo Mungu. Anajua watu wote, anajua nywele za kila mtu ziko ngapi kichwani. Huyu ni msomi kuliko msomi yote. Anajua idadi ya ndege wote walioko angani, walioko duniani. Anajua idadi ya samaki wote katika bahari mbalimbali. Anajua wanyama wote walioko duniani kwa idadi na wanaozaliwa na kuondoka. Lakini sio hilo tu, anawapa wote hawa chakula kinatoka kwake. Anawalisha samaki wakubwa baharini miaka na miaka, tunavua hawaishi, tunavua hawaishi, kizazi hadi kizazi. Analisha wanyama wote wa porini, anatulisha wanadamu pia. Mwanadamu ndio amepewa neema ya kutafuta, kuhangaika ili kupata, lakini kimsingi baraka zetu hutoka kwa, tunasema God is our provider, ndio mtoaji wa kila kitu. Kwa hiyo utaona hata kama unahangaika huku na kule, unauza Azam mkwaju, unafanya kazi hospitali ni daktari, unafanya kazi huku na kule ni waziri, lakini baraka zetu kimsingi zinatoka kwa, kama Mungu asipotupa uhai, asipotupa pumzi, asipotupa afya, hatuwezi kuendesha hata gari, hatuwezi kukalia baiskeli, hatuwezi kuweko barabarani kuzungusha huo Azam mkwaju. Kwa hiyo utaona chanzo cha baraka zetu ni nani? Piga kelele, ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo hata kuweko sasa ni Mungu amekupa neema hiyo, si kwa akili zetu kuishi. Tumepewa miaka ya kuishi. Wengine tumebakisha miaka michache, wengine bado miaka yetu ipo, na wengine maisha yetu yamenyang'anywa na corona, wengine miaka yetu yananyang'anywa na maradhi. Angalia kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 14. Ayubu sura ya 14.
Tunasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa, ukimbia kama vile kivuli, wala hakai kamwe. Mstari wa 5. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa na hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Kwa hiyo utaona Mungu anajua siku zetu zilizobaki, anajua siku zetu ambazo zimeisha upesi, zimekimbia. Kwa misingi hii lazima ujue Mungu akikupa miaka ya kuishi hii, labda 100, labda 80, labda 60, siri anayo yeye. Amen. Siri inabaki kuwa ya kwake. Hebu muulize jirani yako, miaka mingapi sasa umeishi katika sayari hii? Muulize jirani yako. Aha. Miaka 60, miaka 40. Miaka iliyobakia unaijua? Uijui, unaijua iliyopita. Sasa miaka yako ya kuishi Mungu anaijua. Iliyobaki mpaka sasa hivi Mungu anaijua, ameifunga namna hii kwenye mkono. Na wako watu, kama unakaa na Mungu vizuri, unaweza ukaimaliza miaka yako yote yote ikakamilika kabisa, ukafa mzee sana, uliyeshiba siku, uliyeona wajukuu na vitukuu na hao wengine. Lakini wako watu miaka yao inanyang'anywa kutokana na dhambi. Tunapofanya dhambi, tunapoiba, tunapozini, tunapotukana, tunapofanya uchawi, tunapofanya dhambi, miaka yetu hupunguzwa upesi, unyang'anywa ile miaka. Maisha yetu huondoka. Ingawa Mungu amekupa miaka 80, unaweza ukaishi miaka 40. Ile miaka mingine umenyang'anywa kwa sababu ya maisha ya dhambi. Viko vitu vinakula miaka yetu, vinaichukua. Mungu amekusudia uishi miaka 80, utaishi 40 kwa sababu ya dhambi. Pombe, ukimwi. Hebu fikiria mtu anaingia, anaanza darasa, yuko form 4 miaka 14, 13, ameanza kuzunguka na vijana wa kila aina. Unamtarajia akifika miaka 50 atakuweko huyu? Huenda hata asifikishe. Miaka yake imenyang'anywa na ukimwi. Tunatuma vijana shuleni wakasome, wakifika university akipimwa ana virusi. Tayari anaanza kuishi kwa matumaini, anaishi kwa vidonge, anabidi akimbie hospitali. Faida hana tena. Umemsomesha upate faida mzazi, faida huna, inabidi uanze kuuguza. Hajaenda, hana kwake, hana maisha ya kwake, inabidi arudi kwako tena sasa akuletee kamasi na vitu vingine. Umpikie chakula, umuuguze kama ulivyomzaa, ndivyo anavyoendelea kuwa mzigo mpaka sasa. Kweli sio kweli? Ukimwi unaweza kunyang'anya mabaki ya maisha yetu. Magonjwa, maradhi yanaweza kunyang'anya mabaki ya maisha yetu. Ili miaka yako itimie, ukae vizuri na Mungu. Amen. Kama ni kijana, okoka, maanisha kuacha dhambi. Kama ni msichana, okoka. Kama ni baba, hii miaka iliyobakia hakuna kitu ambacho hujafanya duniani kipya au kigeni. Kama ni uzinzi umefanya, wanawake wa kila aina, wembamba, wanene kama spika hizi, lakini bado hujaridhika. Kama ni pombe umezinywa, kama ni uchawi umekula nyama za watu za kila aina, hebu sasa sema miaka iliyobaki hii nataka nikae vizuri na Mungu. Mungu atakuongezea siku zako, zitakamilika kabisa. Hezekia alipokuwa anakaa vizuri na Mungu akaishi vizuri sana. Alipofanya dhambi, Biblia inasema miaka ya maisha yake ikanyang'anywa, akakaribia kufa, akaugua. Kinachonyang'anya maisha huo ni magonjwa. Mtu anaugua, ukiona umeugua ujue unachungulia kaburi. Kuugua sio kifo, lakini ni mwanzo wa kifo. Ukiona umeugua Ukiona umeanza kuumwa, ujue umeanza, kama ulikuwa unaenda hivi, gari limeanza kurudi wapi? Nyuma, ukae standby. Tengeneza maisha yako. Kwa mfano Hezekia aliugua. Alipougua akawa katika hatari ya kufa. Amos nabii akamwendea akasema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona wewe. Utafanya nini? Utakufa. Hezekia upesi akaacha zile dhambi, akaacha yale matatizo aliyokuwa nayo, akaacha mambo yote ya dhambi, akatengeneza njia yake na Mungu. Mungu akamuongezea miaka mingapi? 15 ilikuwa imenyang'anywa kwa sababu ya matatizo. Umri wake alikuwa afe katika umri mkamilifu, lakini alinyang'anywa. Ikabidi Mungu amuongezee. Baada ya kuacha dhambi akasema basi ishi mpaka mwisho wa umri wako. Tunamsoma Hezekia katika kitabu cha Ezekiel 38. Amini Isaya 38. Isaya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua. Uweka jina lako hapo. Siku hizo Kukoreta akaugua. Hebu soma nawe ukiweka jina lako. Aha, siku hizo mama wawili akaugua. Akawa katika hatari ya kufa. Kuna kuugua unatembea, lakini kuna kuugua umelala, Waingereza wanasema point of death. Umekaribia na nini? Na kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Hezekia akajigeuza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, he Bwana, kumbuka haya, na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia neno, ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili naliwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakurudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo ushika amini ambayo kilishuka juu ya daraja ya duara la Hazia kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambalo limekwisha kushuka. Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, na alipoona ugonjwa wake, naye alipona ugonjwa wake. Na nalisema katika kustawi kwa siku zangu nitakwenda kuingia mlangoni pa kuzimu. Nimenyimwa mabaki ya. Alikuwa anajua kwamba hakupaswa kufa sasa hivi, lakini matatizo ya dhambi ndio alimpelekea kunyang'anywa maisha yake. Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu, na alisema sitamuona Bwana, yeye Bwana katika nchi ya walio hai, sitamuona mwanadamu tena pamoja na hao wakao duniani. Kao langu limeondolewa kabisa, limechukuliwa kama hema ya mchungaji. Nimekunja maisha yangu kama mfumaji, atanikatilia mbali na kitanda cha mfumi. Tangu mchana hata usiku wanimaliza. Anatoa mithali, anaendelea kuzungumza, anamshukuru Bwana. Utaona mwishoni huko anasema Mungu ameniinua tena. Amen. Kwa hiyo utaona maisha yake yalikuwa yaendelee, lakini kwa sababu ya dhambi, ukisoma hapa anasema sitaenda mbinguni wala sitakaa duniani kuonana na wanadamu wenzangu, manake nitaenda motoni. Nilivyokuwa nimekata tamaa kabisa, lakini nilipomlingana Bwana Mungu akaniongezea miaka 15 ya kuishi. Ni vizuri ukitaka kuishi duniani, kaa vizuri na Mungu. Maradhi huondoa uhai wetu, maradhi huondoa afya zetu, na magonjwa haya hayaji, magonjwa yana chanzo. Amen. Mtu anapoiba alikuwa aishi miaka mingi, lakini kwa sababu ya wizi Wanampiga mawe, anafanya nini? Maisha yake yamenyang'anywa. Mtu alikuwa aishi miaka mingi, lakini kwa sababu ya ulevi yuko kwenye vilabu vya pombe, anakunywa moja baridi nyingine moto. Umetokea ugomvi huku na kule, wamerusha chupa, mtu kaikwepa, inafika usoni, inammaliza. Angelikaa nyumbani angeliishi miaka mingi, lakini kwa sababu kaenda baa, ile chupa imeondoa uhai. Ameenda mpirani, wamegombana huko, timu moja imefungwa, ghadhabu ikashuka, watu wakaanza kukungutana, amerushiwa kiti kimechoma kwenye ubongo, amekufa. Angekaa nyumbani, hayo yasinge, miaka yake ingeendelea kuwepo. Lakini viko vitu vinanyang'anya uhai wetu. Tukikaa vizuri na Mungu, Mungu atatupa miaka mingi ya kuishi duniani. Tukikaa vibaya na Mungu, maisha yetu, miaka yetu itanyang'anywa. Ni maombi yetu kwamba unapokuja kwenye kanisa kama hili la Kanaani, unanisikia kwa YouTube, kaa vizuri na Yesu. Acha dhambi, badilika, acha mambo yote yanayohusu wanaita beauty product, ni mambo haya ya vyombo vya uzuri. Ukishaokoka badilika, acha mikorogo kabisa. Unajua wokovu, hatuokoki na mambo yetu kama tulivyo vile vile. Yaani umeokoka na sanamu zako na uongo wako na hapana, unaviacha. Amen. Hivi tukisema mtu ameokoka ukamkuta baa, unamwonaje? Hanywi pombe, lakini yuko wapi? Amezungukwa na walevi. Unamhitaji? Hanywi kabisa, lakini utamhitaji? Kwa nini? Kwa hiyo unaposema umeokoka lazima utoke kule, ili wale waliokuwa wanakunywa nao wakushangae, waje wakuulize, mbona hatukuoni? Uambieje? Nimeokoka. Utoke kwenye dhambi, kwenye mikorogo. Huwezi ukaokoka na wigi zako. Unavaa nguo fupi, una mikorogo, una maeleni. Wakikuona au tukikuona tunajua huyu ni kahaba. Ingawa umeokoka, unywi pombe, uvuti sigara, lakini the way ulivyo, mavazi yako yalivyo yanakuonyesha wewe ni nani? Kahaba. Una makeup, umeweka hapa, umeweka hapa, umeweka damu za watoto kwenye kinywa chako, umeweka vitu mbalimbali. Bwana asifiwe. Utaona ukisema Bwana asifiwe inakuwa na kasi. Amen. Hata ukisema kwenye basi Bwana asifiwe, lakini ukiangalia utaona macho ya wanadamu, mwanadamu ana hukumu iko ndani hapa. Ukisema umeokoka, mtu anakuangalia mara moja, utaona anakataa. Ni kweli? Ni kweli? Yananifurahisha jamaa zangu wanatazama kwa YouTube, wanasema tumetazama hapa tukaona hapa hapana. Tukaangalia hapa tukaona hapa hapana. Lakini tulipotazama hapa mioyo yetu ikafunguka. Kila mwanadamu anakuwa na roho ndani. Kwa hiyo tunaposema tumeokoka, ndugu zangu, lazima tunaokoka roho na mwili, ili wale wanaotutazama waone huyu zamani alikuwa na mawigi, ana mambo ya mikorogo, lakini sasa ameokoka. Kwa sababu gani? Hawaoni roho yako, wanaona ulivyobadilika nje. Kwa hiyo yule mataifa haoni roho yako wewe, hata kama ulewi, uvuti pombe, yeye vile ndani hawezi kuviona. Huwezi kusema Mungu anaona rohoni tu. Unatakiwa uishi, ureflect kile unachokizungumza. Amen. Kwa hiyo kama unasema umeokoka, kuna watu wanakutazama. Haleluya. Ukisema hujaokoka, hakuna mtu anayekuangalia. Wanajua ni mlevi mwenzangu, mzinifu, mvutaji sigara. Sasa ile ukisema nimeokoka, ndio wanatazama mlokole anakuaje? So kuona una nywele ambazo sio za kwako, umeweka makeup za aina mbalimbali, umevaa nguo fupi, umeweka makucha kama ya ndege. Bwana asifiwe, wanakataa. Amen. Wanafanya nini? Kwa hiyo unaposema umeokoka, inabidi ubadilike kabisa. Hata kwenye profile zetu za Facebook, za WhatsApp, tusiweke zile picha za zamani wakati tuna mawigi. Mtu anaweka kwenye profile yake, ukienda unakuta ameshika bia, alafu ndio ameiweka hapo, amekumbatia mwanamke, ndio amefanya nini?
Mimi ni fulani fulani. Lazima kule ubadilike. Ana mawigi kila mahali, ana mikorogo. Zile hizo picha unazoziweka, ziweke picha za mlokole. Jinsi ambavyo umebadilika sasa, mtu akitazama ajue kweli dada huyu amebadilika. Lakini ajabu unakuta hapa nikitazama tazama naona watu waliookoka huko wapi wameweka mapicha yale ya mawigi wigi yao, ya marangi rangi yao. Haileti ni picha nzuri. Lazima tubadilike katika jina la Yesu. Kwa hiyo hebu piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Kwa hiyo ukitaka maisha yetu yaongezwe, Mungu aondoe ugonjwa. Unajua Hezekia alikuwa na ugonjwa. Ugonjwa ndio ulikuwa unamuua. Ukimtazama bado yuko hai, lakini nabii Isaya anamwambia wewe utakufa, utapona. Wewe ukiona ni mgonjwa unasema baba atarudi, atakufa hatapona. Ukiona unakohoa unajua nitapona, tunakunywa vidonge, unaweza ukafa usipone. Ukiona ni corona, mbavu zinauma au makali, unajua nitarudi tu, unaweza ukaondoka. Leo kuna corona imechukua maisha ya watu chungu mzima. Watu wamenyang'anywa maisha yao, mabaki ya maisha yao. Huenda mwingine angeishi miaka miwili mbele, mitatu mbele, mwingine 10, lakini corona imefanya nini? Imemuondoa. Akiwa kwenye mipango kwamba atakuweko kama waziri wetu Augustine Maige, yuko Dodoma, anafikiri nitakwenda Dar es Salaam, nitakwenda kule, maisha yake yakafanya nini? Yakanyang'anywa, akafa all of the sudden. Mtu yule amelala, hayuko tena duniani. Namna hiyo utaona mbunge Ndacha sijui nani wameenda hivyo, hawako. Sisi na sisi tunaenda hivyo. Tusipotubu dhambi leo, ukaja tu kanisani kwa ajili ya kuombewa, nataka nikushuhudie, utakufa. Kuna sayari nyingine Mungu ameiandaa tayari. Kuna mahali pa kukaa pamoja na mfalme Yesu. Na wewe jina lako liko, kiti chako kiko, lakini kwa sababu huoni, najua tumewekewa pazia hilo juu mbinguni linaitwa pazia. Sisi tunasema wingu, lakini kwa Mungu katika lugha mbinguni ni nini? Kuwaficha wanadamu wasione yaliyoko huko. Wamejaribu kwenda huko lakini hawaoni, hawafiki. Mungu ameficha kabisa. Lakini kule kuna watu, kuna mahali pazuri sana, kuna miji, kuna nyumba nzuri sana. Kiti cha kila mwanadamu kiko, ila akiendelea kufanya dhambi kiti chake kinaondolewa. Kinaondolewa. Sasa mtumishi mwenzangu, kiti chako kiko, tia bidii uende mbinguni. Kitu gani kinakuzuia? Mimi ninashangaa unayenisikia kwa YouTube. Nini kinakuzuia? Kinachokufanya ushindwe kuokoka ukaenda mbinguni ni nini? Kila siku unazika, mbona huoni kwamba na wewe utazikwa? Wewe ni mtu wa kuzuia misiba wengine tu, uzike wengine. Zamu yako inakuja na watu watahudhuria kwako wanakuzika. Utaenda wapi? Wewe kila siku unaenda kuzika wengine. Kuna msiba hapo umeenda, kuna vyakula hapo unakula, kuna watu watakuja kula kwako. Sikiliza. Kitu gani kinakuzuia usiokoke? Nini? Ni pombe. Tangu umezinywa bado tunazingania. Ni dini. Dini yangu, dini haina thamani. Ukifa unakufa peke yako, ukiugua unaugua peke yako. Leo dini ungetaka kuzijua kama zina thamani au la, hebu fikiria, umerogwa, vitu vinatembea, ulali usiku, unaona mavitu na mizimu inakusumbua ya kwenu. Dini haikusaidii chochote. Hakuna padri ya kuja hapo, hakuna mchungaji wa kuja hapo. Nyumba ni ya kwako na familia yako. Kila mchuma janga ula na ndugu zake. Wanaougua, wanaoteseka ni mkeo, watoto wako, baba, mama, baba, vitu mnahangaika nyinyi tu. Hakuna askofu hapo, hakuna padri hapo, hakuna mtume hapo, hakuna nabii, ni wewe na familia yako. Sasa kwa nini leo usiamue? Hii dini inakusaidia ni cheo ulichopewa. Kuna wengine wakipewa vyeo kanisani wanamalizika kabisa. Cheo hakina faida. Kuna watu walikuwa na vyeo kama Nyerere, amekufa leo, yuko wapi? We nini kinakusumbua? Kwa nini leo usiamue? Maisha ni ya kwako. Amua, kama usingoje mke wala mume, wala usimuulize mume wala baba. Kama ni mtoto, amua kama wewe. Safari ni ya kwako peke. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe unalisikia neno hili?
Dhambi tunazozifanya inatosha. Mungu anakutaka mbinguni. Jina lako liko kabisa, hata kama ni maskini. Mungu ameandaa mahali pazuri sana. Kuna viti vingi sana. Rais akiandaa dhifa anasema leo nakutana na wakuu wa mikoa, majemedali wa jeshi, nakutana na watendaji wa kata, nakutana na watu kadhaa wa kadhaa. Viti vinapangwa, kama ni kwenye holi, kama ni kwenye ukumbi wa Dodoma University, kama ni wapi Nkrumah, viti vinapangwa. Vinapangwa kulingana na cheo cha mtu. Kama ni makamu wa rais utakuwa high table. Kama ni waziri mkuu utakuwa high table. Sijui katibu mkuu, kiongozi utakuwa high table. Kadhaa kadhaa high table. Wengine hata wakianza kupangwa chini kutokana na vyeo, jemedari ni mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, mkuu gani, mkuu gani, mkuu gani. Vinaweza kutoka hapa mpaka kule, lakini vitaenda kwa vyeo. Amen. Wale ambao hawana cheo watakuwa kule mwisho kabisa. Amen. Wageni walikuwa mabibi na mabwana, hawa wanakuwa kule. Wakati mwingine kama kumbi kubwa amekuja Obama, hata Obama umuoni vizuri. Unabahatisha bahatisha namna hii, ni yeye au sio yeye. Mwenye cheo anakuwa jirani hapa, anapewa mkono. Hata akinyanyuka, rais amenyanyuka, watu wote mnasimama, anapita, ashughuliki na wewe ulioko huko. Ungetamani umpe mkono, lakini huwezi kumfikia. Huyo aliyo hapa ndio fulani, atajua hata majina yao, fulani fulani. Cheo kitampeleka karibu na rais, utendaji wake utampeleka karibu na rais. Na sisi mbinguni Mungu ameandaa viti, lakini kama hatutumiki, umepewa muda wa kutumika, utumiki, uko kwenye pombe tu, uko kwenye sigara tu, uko hapa umeokoka, utumiki. Nataka nikwambie, ukifa kiti chako, ukibahatika ukaingia mbinguni, kitakuwa mwishoni kabisa kama cha mwizi msalabani. Mwizi msalabani hana cheo chochote, hakuna kazi aliyoifanya Mungu hata hii, hata moja. Alichofanya tu alimkiri Yesu dakika za mwisho, maana alikuwa kufa kwa mwizi msalabani ilikuwa ni inevitable, haikwepeki, lazima afe tu. Sasa kapewa neema mwishoni, wakati anakufa ala ajui habari za mbingu, alikuwa anaenda motoni. Mwishoni pale anamkiri Yesu, wanaita ni golden chance. Amepata golden chance akaingia mbinguni. Sasa sisi hatuna haja golden chance, tumeshaokoka, tumtumikie Bwana. Tufanye kazi mapema, tusogee angalau kiti cha mbele, tutoe mali zetu, tutoe mioyo yetu, tutoe kila kitu. Kuna kazi za kufanya hapa. Kama ni kumwaga zege, umwage. Kama ni kuimba, piga makofi kwa nguvu zote. Kama ni kigelegele kwa ajili ya mfalme, fanya. Asante sana mama. Akiingia rais, majemedari imepangwa. Wanaotakiwa kupiga makofi sana ni hawa ambao ni majemedari. Yeye aliyoko kule nyuma anaweza atasipige makofi, hakuna mtu wa kumuona. Ni kweli. Lakini hawa inabidi mara kwa mara wafanye nini? Sasa sisi tukiwa na cheo zaidi tukasogea mbele, ndio hatupigi makofi kabisa. Tunatakiwa sisi tuliosogea sogea mbele hapa ndio tupige makofi kwa nguvu zetu. Tupige makofi kwa nguvu zetu zote. Mfalme yuko hapa. Mnaniona mimi Robert, lakini anayeongea na nyinyi ni Yesu. Na wasomea maneno, natoa humu na kuwafafanulia. Mimi ni mtumwa tu katikati yenu. Amen. Mpigieni Bwana makofi. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa hutatumika, umepewa nafasi ya kufanya kile ulicho nacho. Unajua Mungu ametupa kila kitu. Mwingine kampa ni portion kubwa, ana elimu ya kutosha, ana kazi nzuri, ana magari. Huyu mwingine ana portion kidogo. Lakini Mungu anataka kile ulicho nacho, kile kidogo, mtumikie Mungu. Kile kidogo ulicho nacho ndio kitakufanya ung'are. Kung'ara kwako hakutatoka mahali pengine, kuko mikononi mwako. Kama ni askofu, ni mchungaji, ni mtume, tumika. Kama ni mtendakazi, tumika.
Mwambie Mungu, nataka kabla sijaonja mauti nikutumikie kwa nguvu zangu. Kama una kipaji cha kuimba, imba. Kama una kipaji cha kuimba kwaya, fanya kwa bidii. Usingoje kubembelezwa wala usingoje chochote kile sifa, fanya kwa bidii kwamba mfalme, kabla hujaniita nataka nikutumikie. Sitaki kuingia mbinguni kama mwizi msalabani. Nataka ning'ae, nataka kiti cha mbele, nataka nikae karibu na Yesu katika jina la Yesu. Ukiambiwa kutoa, toa. Usifikiri anachukua mchungaji. Mimi Mungu ameshanibariki, sihitaji chochote. Nimebarikiwa vya kutosha. Kiasi nikishika hela ni uwekezaji wa kazi ya Bwana. Amen. Nikikwambia tujenge na kuelekeza kitu chema, hela yako ndio itakufanya ung'ae. Uende kushuhudia, uende kutafuta roho za watu. Basi hata sisi ambao tunatafuta roho tuwezeshe. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Wasipopelekwa ni lazima utupeleke. Sasa kutoa utoi, kuomba uombi, kwenda kushuhudia uendi, umebaki tu Bwana asifiwe. Utakuwa bunduki isiyo na risasi. Saa ya kuvamiwa na majambazi watakuua ingawa na bunduki mkononi. Saa ya kuvamiwa na mapepo na wachawi watakuvamia ingawa unasema Bwana asifiwe, lakini utashangaa mabaya yanakukuta tu na bwana zako asifiwe. Umefanana na bunduki isiyo na risasi. Amen. Haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima matendo yana nguvu kuliko maneno. Bwana asifiwe. Hata kuimba uwezi, kutoa uwezi. Ukiambiwa kutoa kwa Yesu unatoa kiduchu, lakini ukiambiwa kutoa kwenye harusi, jamaa zako huku wapi ana shida, unamwaga mahela tu. Tunahitaji kujenga huku, unapeleka hela tu. Kwa Mungu akijenga kiduchu na chenyewe unalalamika, unaona kama mchungaji anakula hela yako, utabaki maskini, utabaki na matatizo, utaomba yatoke, utashangaa unakemea, bado mchawi anakuweza. Leo tuna watu wanaomba. Nimekutana na mtu mmoja nimefurahi sana. Mtu mmoja nimemtolea mfano hapa juzi kutoka Australia. Ananipigia simu nafikiri usiku wa jana. Ananiambia, baba mchungaji, nakushukuru sana uliponielekeza lile somo la kumtumikia Mungu, nitoe nifanye ni kazi ya Bwana, kwa kweli nimelala vizuri. Vile alikuwa alali kitanda, alali chumbani kwake, anafanya kazi nzuri, lakini kitanda hawezi kukilalia. Akilala tu vitu panya wanacheka, vitu vinagonga, kitanda kinakuwa kinazunguka, analala kwenye kochi sebuleni. Miaka yake katafuta dawa huko nje, kuna matibabu, kuna madaktari. Daktari mmoja akamwambia, nafikiri hiyo ni mattress ulio nayo imechoka, katafute ni mattress nyingine, katafute godoro lingine, tafuta godoro ambalo halina mikeke mikeke. Akanunua godoro mpya akaweka, akulala. Anasema kiti chake hakina sponji nzuri, lakini analala, ila chumba tu akiingii. Nikamwambia fanya haya na Mungu atakutangulia. Baada ya maombezi ananipigia simu leo, nafikiri na yeye atarekodi ujumbe wake. Anasema, baba, nikushukuruje, nimelala. Siku zote sijakupigia simu, nilikuwa najipima na lala, nimelala kama mtoto. Makofi mbele za Bwana. Amelala kwa sababu amesikia maneno akayatendea kazi. Wewe nawe utapona ukiyasikia maneno ukayafanyia kazi. Nitakapoomba hapa utapokea mtoto unayemhitaji. Nitakapoomba hapa utapona kisukari ambacho kinakusumbua. Nitakapoomba hapa ukimwi utakuachia. Nitakapoomba hapa kansa itaondoka kwako. Nitakapoomba hapa korona itaondoka kwako. Nitakapoomba hapa uziwi utaondoka kwako. Nitakapoomba hapa ulema utakuachia. Nitakapoomba hapa matatizo yako yatakuachia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ukiamini maneno ya Mungu inakuwa sawasawa na neno hili katika jina la Yesu. Lakini tukiacha dhambi, maisha yetu Mungu atayaongeza. Tukiendelea na dhambi, maisha yetu yatapunguzwa. Amen. Mwanzoni wazee wetu walikuwa wanaishi miaka 1000, miaka 900, miaka 800, miaka 700, miaka 500. Kadri dhambi ambavyo zimezidi duniani, miaka ilikuwa inazidi kupunguzwa kupunguzwa. Leo tunaishi miaka 80 kwa shida.
Lakini wataalamu wanasema kusini mwa jangwa la Afrika watu wataishi miaka 40 katika siku chache zijazo. Miaka 40 watakuwa wameondoka, maradhi mengi, maisha yao yako pale pale na hakuna matibabu mazuri. Kwa hiyo kutokana na dhambi na maisha yetu ya dhambi tunaishi maisha mafupi sana. Bwana atupe neema. Amen. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri, kaa vizuri na nani? Na Bwana. Hebu angalia mifano ya watu waliotimiliza maisha yao hayakunyang'anywa wakaishi vizuri na Mungu. Mtu wa kwanza Ayubu. Ayubu alipokaa vizuri na Mungu, aliposimamia kweli akakaa katika utakatifu, Mungu aliishi naye, Mungu alimtimizia miaka yake yote, hakuna mwaka hata mmoja ulionyang'anywa na maradhi au magonjwa ya bila sababu. Angalia kitabu gani nimesema? Ayubu sura ile ya 40 na Ayubu mwishoni kabisa pale. Kitabu cha Ayubu tunaona katika sura ile ya 42 mstari wa 17. Ayubu 42 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Tusome wote mstari huu. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na nini? Na siku. Aliishi miaka yote kabisa, yani siku zimejazwa. Ndio. Angalia mwingine katika Mwanzo 25 mstari wa 8. Mwanzo 25 mstari wa 8. Mwanzo 25 mstari wa 8. Tunaona mahali hapa 25 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba nini? Siku. Wenzetu walipokaa vizuri na Mungu walishiba siku. Lakini sisi siku zetu zinafanya nini? Zinahesabika, zinakatishwa, tunanyang'anywa kwa sababu ya dhambi. Yesu atusaidie. Amen. Tukae vizuri na Mungu, na Mungu atupe kujawa na siku, tushibe siku, tuishi vizuri na Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Mfano rahisi ni kama hivi. Ukiwa corona ilipoingia katika dunia, katika hasa iliposambaa huku kwetu, shule zikawa zimefungwa. Kenya, Rwanda na Uganda na sehemu zingine za Afrika wakafunga shule. Wale wenye shule za private walisema tuwalipi walimu mishahara. Kwa nini unafikiri? Mtu mmoja anijibu hapa. Ni kwa nini? Yes, kulikuwa hakuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo wale ni mkataba, utaingiaje, nitakupaje hela wakati unafanya. Ili mshahara wako uingie ni kwa jinsi unavyotumika. Kwa hiyo mpaka sasa walimu wao wana maisha magumu sana. Ukiwa na mfanyakazi ndani wa dukani wa maziwa, wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe akafa, unaendelea kukaa naye? Unless kama unataka kununua ng'ombe mwingine, lakini otherwise hana kazi. Ng'ombe akifa automatically na yeye hana kazi. Amen. Kwa hiyo ili awepo ni ng'ombe yule kuendelea kuwepo. Sasa na sisi kama tupo duniani hatuna faida kwa Mungu, ni wezi, wavuta bangi, wakorofi, wagomvi, wachawi. Sasa unapomwomba Mungu akupe siku, Mungu anasema huyu za nini? Akiendelea kuwepo ni shida, bora aondoke. Ndio maana wakati mwingine vifo vinatokea, lakini vinakusanya watu kadhaa ambao hawana faida kwa Mungu. Amen. Kuna wengine wanakufa umri wao umefika kabisa, miaka imefika kama Ibrahimu, miaka aliyopewa na Mungu ameitimiza, lazima aondoke. Hata akiwa askofu, mchungaji, utakufa.
Lakini wako watu wanakufa kwa sababu shughuli za kufanya hamna. Amen. Bwana atusaidie tuwe na shughuli za kufanya, miaka yetu iongezwe katika jina la Yesu. Ikiwa umeokoka, ni mwanakwaya, ni kielelezo. Unajua ukiwa duniani, nisikize vizuri hapo napomalizia hili somo kabla sija kukuombea. Ukiwa duniani ukaambiwa ni mwanamuziki, unaimba nyimbo za Bongo Flava, unaimba nyimbo za muziki wa nini, wa Sukusi, sijui wa wapi, wa Kongo, na kadhalika. Wanasema uwe na swaga. Kuna kitu wanakiita swaga kule. Swaga wanazozisema wale wana duniani, lazima uwe na nguo umeichanachana, lazima uwe na suruali imetoboka toboka. Kama dada uwe na nguo imetoboka, unaonyesha nguo yako ya ndani. Uvae nguo ambayo imepasuka, inaonyesha kidogo, inaacha kidogo sehemu zako za siri, inaonekana ni swaga. Uwe na nywele umenyoa kote huku, lakini hapa hizi nywele umezisuka zinaning'inia hivi, wanasema hii ni swaga. Swaga yako inakutosha kabisa, ili wavute vijana wawe kama wewe. Sasa ukiokoka, ndugu zangu, tunahitaji swaga za mbinguni. Ubadilike ili watu wakikutazama waone, mlokole yuko hivi. Uwe tofauti kabisa na wale uliowaacha duniani. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukiokoka, ukiwa fundi mitambo hapo, lazima maisha yako, mavazi yako yawe kielelezo, ili wengine wakikuona kijana unapiga kinanda wakutazame. Mtu kwanza anatazama maisha yako yakoje, huyu mavazi yukoje? Wanakuona mavazi yanaonyesha uokovu, unamvutia na yeye awe kama wewe. Dada, nguo zako ndefu zinavuka magoti, umejitunza vizuri, azionyeshi maungo yako, azionyeshi mambo yako. Dada mwingine aliyoko chini anakutazama, anakuiga. Amen. Na hivyo ndio unampa Yesu utukufu na sifa. Nimefurahi kuona ndugu yetu anaitwa nani yule kijana? Suleiman. Suleiman alipokuja hapa alifurahi sana. Ameamua kuwa mwana Kanaani kabisa. Makofi na vigelegele. Suleiman alipokuja alikuwa na swaga za duniani, ana madengrizi, ana majinsi, ana nini. Sasa akasema nitaimbaje hapa kanisani, natamani kutumika na Kanaani. Alikuwa anatuona kule, anatamani sana kufanya kazi na Kanaani. Na akawa ametamani, mwisho wake akaja kupitia kwa James, mwisho akafika hapa. Sasa akasema nataka na mimi mnifundishe nivae kama nyinyi. Sasa sina nguo ya kuimbia. Jumatano mimi nikampandisha na dengrizi lake. Lakini leo amevaa ni suruali ya kitambaa. Makofi na vigelegele. Hebu simama. Simama Suleiman. Njoo mbele hapa. Anaimba vizuri sana. Njoo mbele hapa. Anaimba vizuri sana. Na kwa kuwa Kanaani tunataka kuwa international, ina maana Kanaani ni international figure. Tunaonekana kimataifa. Tunahitaji viwango vya uimbaji kama anavyotuimbia hapa vinaendana kabisa na nyimbo. Kama ni kuabudu, ni kuabudu, na kama kusifu ni kufanya nini? Sasa Mungu ameinvest vitu kwa kijana huyu vya kipekee, kainvest vitu kwa vijana hawa ili wamtumikie Mungu. Kwa hiyo leo ana suruali ya kitambaa, kesho huu mnyoo utatoka, atarudi kuwa sawa sawa. Amen. Atarudi sasa kuwa safi, na hicho vitu vinatoka kidogo kidogo, atakuwa ana reflect mafundisho ambayo tunafundisha katika jina la Yesu. Isingekuwa corona ningekushika mkono, lakini kwa ajili ya corona ni Bwana akubariki. Makofi na vigelegele. Piga makofi, acha uvivu. Haleluya. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu lazima ubadilike ili watu wakuone ule utendaji wako. Mwenye masikio na asikie. Na kwa misingi ukitaka Mungu aongeze siku zako ni vile unavyomtumikia. Kwamba huyu mtu hata kama anaumwa, anahitaji maombezi, nikimuongezea siku huyu atafanya kazi yangu. Ndio maana Ezekia alipoomba Mungu alimuongezea ili aende katika kweli, awafundishe watu maneno ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongezea siku anasema huyu mtoaji wangu sasa akifa Nani ataendelea kunitolea? Hebu hivi corona mwachiwe. Amen. Inakuacha haikuachi? Unajua Mungu anaweza kupona ugonjwa wote. Ukimwi anaponya kabisa. Kansa anaponya kabisa. Hana mipaka, akili zake ziko juu sana. Ukikamatwa na trafiki kwa sababu ume overtake kwenye zebra, ni kosa kisheria, akakukamata, lakini akapita mkubwa wake ambaye mnafahamiana. Umemkamata kwa sababu gani? Mwacha. Anakuacha, akuacha. Yale yote alikuwa ameandaa kwa kupiga faini, karatasi na peni na mashine, anaviweka mfukoni. Anasema Bwana akutangulie. Ni kweli? Sasa unapofikiria mamlaka ya Mungu ni kubwa kuliko ya hawa. Ikiwa shetani amekushika koo kwa sababu ya corona, anakuandikia ni kifo. Akipita, ukikaa vizuri na Mungu atasema wewe ni corona, toka. Anaondoka, aiondoke. Leo kuna watu wengi wamekamatwa na trafiki wa kiroho ambao ni mashetani. Wametukamata, mwingine na ukimwi umemshika kabisa namna hii. Ako hoi wala abanji. Yuko namna yeye ameshikwa. Sasa ukija kwa Yesu akakujua ya kwamba ni ndugu yake mnafahamiana, anasema ukimwi toka. Mwachie wewe. Utaona relief, utaona kitu kimekuachia. Chakula kinakaa, vitu vinaisha, unaona nguvu imeingia, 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 mwisho unakuwa giant. Kuna mwingine amekamatwa na sukari, mwingine amekamatwa na kansa, mwingine amekamatwa na mizimu, mwingine amekamatwa kwa shughuli zake haziendi, vitu vimemshika. Shetani ni kama mgambo tu, amekukamata. Utoke hapa mpaka ulipe senti yake ya mwisho. Wanataka kuua. Lakini akipita mkubwa, bwana nini Yesu anapita, wewe unapiga kelele, Yesu nisamee. Bwana mkubwa naangamia. Sema mleteni huyo. Huyu namfahamu, mtoto wa ndugu yangu. Hebu afande, achana naye. Amen. Itaambiwa kansa, achana naye wewe. Wewe mauti, achana naye wewe. Kwa hata kama ulikuwa unakufa kabisa, niagie watoto wangu, atakuja mtenda kazi. Bwana Yesu, mtumishi wako muinue. Utapiga simu kwa bishop, utasema Bwana Yesu, mauti kome, pepo la mauti lishindwe. Tayari ile mauti na kuachia. Unashangaa, mshake, unaanza kutoa macho, msalimie Bishop Robert, ujue umerudi. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, Mungu akakujua, atakusaidia. Sio wewe kumjua Mungu. Lazima umjue Mungu na yeye afanye nini? Kumjua Rais Magufuli haitoshi kupata msaada. Lazima Rais Magufuli afanye nini? Lazima mna mahusiano, mmezaliwa wote au mmesoma wote, ama mna vitu ambavyo vinashabiana. Lakini sio kusema mimi namjua Rais Magufuli, utakufa. Huku unakufa unasema namjua rais, ndio unamjua, lakini yeye anakujua. Amen. Mtu mmoja anatuma hapa message, anatuma ujumbe, yuko Malaysia nafikiri. Malaysia, anasema nimefungwa huku kwa dawa za kulevya. Dawa za kulevya nimeingizwa. Nilipata mwanaume, nilikuwa nimesoma, wazazi wangu walinisomesha vizuri sana. Nikawa najua kuongea Kiingereza international, nina degree mbalimbali. Nikawa nafikiri siwezi kuishi maisha ya Afrika. Nataka kuishi maisha ya juu. Nikapata mwanaume nikapata mwanaume Mnigeria. Akawa ananipeleka kutanua, I mean kupata milo mbalimbali sehemu za nchi za nje. Leo tuko London, kesho tuko Uswisi, kesho kutwa tuko Denmark. Maisha yangu akawa ni angani tu, naenda kula tu, kulala kwenye hoteli za nyota 5. Siku moja ameniita, tumetoka Afrika, tumeenda kwenye ndege, tuko Malaysia. Hatuko Malaysia, tulikuwa tunatakiwa tutoke Dubai kuelekea Malaysia. Nikiwa Dubai aliingia kwenye kile chumba akaniambia, hi dear, hi. Nikajua maisha ndio haya. Aliponishika akanifika akasema, sasa ili uendelee kuishi na mimi vizuri, kuna mimi nafanya ni drug trafficking, ninafanya biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna Pipi hapa inabidi uzimeze ili uzivushe kwenye uwanja wa ndege ziende Malaysia. Nikakataa. Akasema unijui vizuri, mimi ni mafia. Akamkaba. Alipomkaba karibu afya, akasema niache. Na meza niache. Koo limeshakabwa. Akamwachia, akasema meza, akameza. Akasema sijawahi kumeza vidonge. Ni Mtanzania. Nimemeza vidonge vikanikaba hapa, vikatoa damu, nikatapika, vikashindwa, akiendi akirudi. Nikasema nifanyeje? Nikajua labda atanipeleka hospitali. Wapi? Akasema panua mdomo. Akaingiza mkono, akakishika, akakivuta, kikaja na damu. Nikajua hapa labda atanionea huruma kwa sababu nimeumia, anipeleke hospitali ili mimi nikitoka hospitalini tu niwaambie. Wapi? Akasema meza. Akapiga simu, akaja wengine vijana hao wote ni shughuli zao ndizo hizo. Wakasema umezi, sisi wote ni mafia, takumaliza. Akazimeza. Wakaenda uwanja wa ndege Dubai, walisha connect watu wao pale. Akapita na zile dawa, akaingia kwa ndege, anaenda Malaysia. Akapewa $500 tu mkononi ya chakula. Haimtoshi kwa usafiri wa kurudi, passport wamechukua. Baadaye wakamrudishia kwamba ukienda Malaysia kuna mtu atakupokea fulani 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 fulani. Akaenda kwenye ndege amelegea, akaenda chooni akatapika. Alivyotapika akachukua dawa kama 20 akazitoa, zingine zikabaki. Akazichukua akaisafisha akazitia kwenye mfuko, akasema dawa za watu nisipozipeleka hawa jamaa watanimaliza. Kwa hiyo alipofika pale uwanja wa ndege wa Malaysia, baada ya kupita kwenye skana zao, wakajua huyu dada na madawa, wakakamata zile dawa za kwenye alizotoa huko chooni, sasa sisi zinaonekana, wakaishika kwa haraka sana. Wakamwambia dada, wewe ni mtu anayesafisha madawa ya kulevya, drug dealers. Wewe ni mtu ambaye unadili na haya madawa, kwa hiyo tunakushughulikia. Akasema ni kweli, naomba niwaeleze. Maelezo yote hawakuyasikiliza. Wakamshika, wakamwambia sasa tueleze. Akasema naomba toa ushirikiano kwa usalama wako, tueleze tunachotaka, utupeleke kwa wale ambao wanahusika na haya madawa, hatutakuua lakini utupeleke. Akasema niko tayari kutoa ushirikiano. Kuna watu walinipa dawa, unawajua? Siwajui. Wako wapi? Sijui. Lakini wameniambia sehemu fulani nikishuka uwanja wa ndege wa Malaysia niende hoteli fulani ndiko nitakako wakuta. Akasema basi twende. Wakampeleka kule, akatoa vile vidonge vyote 40 na vile vingine vikawa 60, wakavihifadhi, wakamtreat, wakafanya matibabu, akarudi sawa. Baadaye wakampeleka sasa akawaonyesha wale. Alipoenda katika kile chumba, askari wale wote kwenye eneo lile wakapelekwa askari wale wa kwenye hoteli wakachukuliwa ni wote na kuondolewa, wakaletwa askari wenye mavazi ya kiraia, wakafanya huduma zile zile za kuhudumia nini watu. Huku kila mtu ana risasi, ana silaha. Basi dada anakuja akakaa kwenye hoteli. Sasa ana askari wa kike yuko naye, anamwambia wapigie. Anawapigia, halo, umefika? Nimefika. Kuna dada wa Kimalaysia atakuja kupokea hapo. Kwa hiyo akija tu mzigo atakupokea na wewe utaenda naye, atakuelekeza la kufanya. Wao kazi yao wamekaa pembeni, wanatumia remote tu. Akina dada wanaotaka kuolewa, nataka kwenda nje, utaenda magereza ya nje. Ni vizuri ukatulia. Amen. Mimi siolewi hapa na wazazi wengine, mtoto wangu olewe hapa, anaenda nje. Huko ni hatari. Amerika kumeharibika. Yaani usije ukaomba mtoto wako aoe mwanamke wa huko. Na vizuri ukitaka kuoa, muoane ni watu ambao mnafahamiana kwenye eneo moja. Ukiwa mtu ana tabia za kule, utamweza. Amen. Ni shida. Watu kule wameharibika sana. Akaja amefika hapo pale, akampiga akasema sawa, tunakuja sasa hivi. Baadaye wale jamaa wakaona hatari na wakabili fulani, wakavuta muda. Baadaye saa moja akawa matatu. Jamaa anawaambia yuko wapi? Wapigie hapa tena. Anapiga anasema tunakuja. Tunakuja. Wakasubiri mpaka wakatamauka, wakashangaa. Na mwisho kufanya hadithi kuwa ni fupi, wakamwambia amia hoteli nyingine hapo utoke. Wakampeleka hoteli nyingine tena, askari wakaenda naye, wakawabadilisha wafanyakazi wote, wakaingia wao. Wale vijana wakapiga simu, umeshafika room namba ngapi? Tunakupokea. Wakaingia na gari. Walipoingia na gari, wale askari wote wakawajua.
Wakamwambia sasa tunawaona kwenye skrini, hebu piga simu, hebu kata. Akakata. Yule akapiga simu. Maana walikuwa wanamwambia usipige mpaka sisi tufanye nini? Tukupigie. Akasema hebu kata, Wakampigia. Waliponyanyua simu hivi jamaa akawaona, wakawashuti wote. Wale nao walikuwa na silaha, risasi zikatembea, mwisho wake wakawaua wote wale. Wakambakisha huyo. Wakamwambia sasa dada, kwa kuwa umetoa ushirikiano vizuri, hawa jamaa tulikuwa tunawatafuta miaka mingi sana hapa Malaysia, leo umetusaidia kuwapata. Sasa na wewe chukua mizigo yako, uende, utapelekwa mahakamani ili uangaliwe namna gani ya kupunguziwa miaka na kadhalika. Amebeba mkoba anataka kuondoka, afande mmoja akanyosha risasi, maana kule hawakai na watu wa madawa ya kulevya, wao ni kuwaua, ukionekana tu ni kifo. Akanyosha mkono wa mshuti. Ile dada amechukua, anajua amesamehewa, ameenda, kumbe huku anafanya nini? Anataka kuuawa. Askari mwingine wa kike aliyekuwa anatembea nayo dada akamshika, akasema naomba usimuue, ametoa ushirikiano, amefanya vizuri, ametuonyesha madila zao ambayo tulikuwa tukiwatafuta. Ile askari afande akaacha, akasema basi apelekwe mahakamani. Akampeleka mahakamani. Mahakamani kukaa kukaa, akahukumiwa miaka 20 au 18 mahakamani. Sasa mwisho akawa amesema naomba Rais Magufuli unisaidie, sitarudia tena. Kokote ukisikia sauti ya mwanao, we ni baba, mimi huku nimekamatwa, unisaidie. Kipindi cha corona hiki wanasema kila mfungwa akipata mtu wa kumchukua amchukue, amalizie kifungo katika nchi yake. Na mimi mnitoe huku, huku hakuna msaada, huku hakuna chakula, huku watu wa ngozi nyeusi tunateseka, baba tusaidie. Nani anamsikia? Anamjua Rais Magufuli? Je, Rais Magufuli anamjua? Nauliza, anamjua? Kwa hiyo amekosa msaada kwa sababu Rais Magufuli hamjui. Kwa hiyo na sisi tukisema tunamjua Mungu vizuri, tuna misalaba mirefu, tunaenda makaburini, tunaenda wapi, namjua Mungu. Kama Mungu hatujui, siku tukishikwa na wa Malaysia na mapepo na majini na misiba, tutaomba misalaba hiyo, Mungu hatasikia kabisa. Lazima tubadilike, tuhakikishe Mungu anatujua na sisi tunamjua. Mtu yote anayefanya dhambi, anaiba, hata kama anasema anamjua Mungu, kweli anamjua, lakini yeye afanye nini? Yuko kwenye kitabu cha watu waliokufa, jina lake aliko. Mungu anaowafahamu ni wale walio hai, ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo ukiita hapa, Bwana nisaidie, Bwana niponye, Mungu anaangalia kwenye kitabu, anaona yes, upo. Ni rahisi kushuka akakusaidia. Huyu dada laiti angekuwa na uhusiano na Magufuli, saizi asingekuwa Malaysia. Ni kweli? Lakini yuko huko mpaka leo analia, hakuna mtu anayemjua kwa sababu anamjua Magufuli, lakini Magufuli amfahamu. Ni vizuri sana tuhakikisha Mungu anatufahamu. Mgeukie jirani yako muulize, wewe Mungu anakufahamu au wewe unamfahamu Mungu? Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Weka mikono yako juu mbele za Bwana.
E Mungu wetu tunakuabudu. E Mungu wetu tunakuabudu. E Bwana Yesu tunakuabudu. E Bwana Yesu tunakuabudu. E Bwana Yesu tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Hey, Baba tuko mbele zako. Baba tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako.
Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu
Inua tena mikono Bwana wa majeshi.
Baba, tunanyenyekea, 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 tunanyenyekea Yesu, tunanyenyekea, tunanyenyekea. Baba, tunakuamini. Nyosha mikono yako mwambie Yesu, nakuamini leo. Nisipokuamini nitamwamini nani? Maisha yangu yote nitakuamini. Sema ninakuamini Yesu, we tunakuamini.
Tunakuamini. Piga makofi mbele za Bwana. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema uliyotupa kuweko mahali hapa Kanaani kusikia kutoka kwako. Maneno haya yana thamani machoni petu. Roho wa Mungu umetuleta ili kutufunza ipate kuwa faida kwetu. Bwana asante. Roho Mtakatifu asante. Wako watu hapa viti vyao viko mbinguni. Wako watu mahali hapa wanatia bidii kutumika wasiwe kama mwizi msalabani. Bwana, kwa neno hili litubadilishe. Hata macho yetu yageuzwe tuone kama unavyoona. Hii vitu vya dunia visituvute kutupeleka mbali. Jambo moja umetuachia, tunakufa. Tunakufa kifo cha namna gani? Tunakufa kifo cha mpumbavu. Bwana, tunahitaji kutumika. Tugeuze Yesu. Tugeuze Bwana. Hata ujitwalie watu ambao watamaliza race, watamaliza mbio hizi kwa utumishi uliotukuka. Hata watakuwa na kumbukumbu lao katika kiti cha enzi. Roho za watu wa Dar es Salaam zinatutegemea. Mungu umetuinua tujifunze tuweze kuwa msaada wa baadaye. Wakati mkoloni anaondoka, Nyerere alikuwa anawafundisha watu kwenye vyuo mbalimbali kwamba taifa linawategemea. Leo mkoloni hayupo, wako vijana wanaoendesha taifa na kusaidia nchi. Tunajifunza mahali hapa, tunahitaji kuona vijana watakaoweza kubadilisha Dar es Salaam, watakaoweza kubadilisha Tanzania, watakaoweza kubadilisha dunia. Hata watatokea wachungaji na watumwa ambao hawapendi maisha yao kufa. Watayaona si kitu, lakini isipokuwa kumtumikia Bwana tu. Haya Mungu, hatuwezi pasipo wewe. Tusaidie Bwana. Tusaidie Roho wa Mungu. Hata baada ya sasa mabaki ya maisha yetu yarudishwe kwetu. Katika jina la Yesu. Sema amen kubwa.